Ni wakati mwingine mzuri kabisa mwanamichezo, tunakutana hapa kuhakikisha kwamba tunaangazia yale yote ya kimichezo ambayo yameshika kasi katika namna moja au nyingine. Karibu sana ndani ya dokezo za kimichezo. Nikukumbushe tu kama hujawa mwanafamilia, bonyeza hivi sasa maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa ndani ya Kemgongo TV. Sasa kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia leo hii ni kuhusiana na mkutano wa waandishi wa habari ambao umefanyika leo hii Serena hapa jijini Dar es Salaam, mkutano ambao uliwakutanisha maafisa habari wa vilabu viwili vikubwa nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Upande huu namzungumzia Ahmed Ali, upande huu pia namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ambapo mkutano huu lengo lake ilikuwa ni kuandaa rasmi mchezo mkubwa kabisa wa kirafiki, mchezo ambao utawakutanisha mashabiki wa Young Africans pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club, mchezo ambao rasmi wameutangaza utakuwa ukifanyika tarehe 21 katika uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa hii imekuja baada ya kuwa na mzozano mkubwa na baada ya kuwa na sintofahamu kubwa kati ya Ahmed Ali pamoja na Ally Kamwe, wote wakibishana kuhusiana na ubora wa timu zao, hivyo wakaamua kuweza kufanya mechi hii ya kirafiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaita mashabiki na kwa ajili ya kuweza kuonekana ni nane mbabe kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika namna moja ma nyingine. Hivyo rasmi tarehe 21 mashabiki wamehitajika kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuujaza uwanja wa KMC kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao ni Simba dhidi ya Yanga. Tunafahamu wengi kwamba Simba na Yanga ni dabi linapokuja swala lolote lile la kiushindani. Hata katika mfumo wa kuvaa jezi ukiweka kati kushindanisha Simba na Yanga, hii inakuwa ni dabi. Hata likija swala la kuongea ukishindanisha Simba na Yanga, hii ni dabi. Sasa kwa mara nyingine tena tunakwenda kushuhudia dabi ikienda kurindima katika uwanja wa KMC, na hii ni dabi ya mashabiki. Baada ya kwa muda mrefu kuwa tunashuhudia dabi ndani ya uwanja, wachezaji wakichuana wao kwa wao, sasa rasmi tunakwenda kushuhudia mashabiki. Kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza hapa na pale kuhusiana na ishu nzima ya michezo, basi ni wakati wao wa kwenda kuonyesha vitu uwanjani. Hapa tutakwenda kujua ile midomo ambayo tunaiona nje ya uwanja, je, ndani ya uwanja vitu vimo ama watu wanazungumza tu kwamba Pacome hafanyi hivi, Mpanzu hafanyi hivi, yeye sasa nini ambacho anaweza kukifanya? Unaweza kuandikia maoni yako hapo chini katika comment na kutuambia kwamba katika mchezo huu wa dabi ya mashabiki Simba dhidi ya Young Africans, wewe unaona nani ambaye anakwenda kumbutua mwenzie? Miongoni mwa mashabiki ambao pia walikuwepo katika mkutano huo ni pamoja na akina Godi Yanga ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwepo. Mzaramo wa Simba Sports Club nao pia ni miongoni mwa mashabiki ambao wamesema watahakikisha kwamba wanaucheza mchezo huu kuhakikisha kwamba wanatoa alama tatu muhimu katika kikosi chao ama katika vikosi vyao. Mimi ni kushukuru sana wewe ambaye umekwisha kuendelea kuikumbatia na kuishikilia Kemgongo TV. Nikukumbushe tu kama bado haujawa mwanafamilia, basi bonyeza tu hivi sasa maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa. Usisahau pia kuwasha alama ya kengele, kwani kumbuka kwamba ukiwasha alama ya kengele pia utakuwa wa kwanza kabisa kuwa unazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.